Huelewi kwamba mbele ya hayo magumu kuna mazuri nayo yamekaa. Haleluya! Kwa sababu pale pagumu kuna jambo liko hapo mbele. Sasa hilo jambo kama kukata tamaa, hilo jambo huwezi ukalifikia, kwa sababu tayari umesha, yaani ni kama umeenda umegonga mwamba, ukagonga mwamba ukasema mimi siendelei na huu mwamba. Kumbe ndani ya mwamba kuna kitu cha tofauti. Ndipo kuna maji yanayotiririka yasiyokauka, ndipo kuna njia iliyokuwa sawa katika huo mwamba. Sasa wewe umefika kwenye mwamba, umegonga kwenye mwamba ule, sasa mwamba umekuangalia, ukuangalia hakuna kaupenyo kwa aina yoyote. Najiuliza sasa nakuwaje? Nimeingia yani hapa, napenyaje kwenda sehemu nyingine? Napenyaje kupata kile ninachohitaji? Kwa sababu umekutana na ugumu. So maishani mwetu tunakutana na magumu yasiyokuwa ya kawaida na hatujayazoea, kwa sababu tulizoea mambo. Wakati mwingine tunapata upenyo, tukuhitaji kitu tunakipata, tukutaka jambo fulani tunalifikia, tukutaka kwenda katika eneo fulani tunalifikia kiwepesi. Sasa imefika wakati kwamba zile njia ulizokuwa unapitia zile zile, una upenyo tena pale, unajiuliza maisha yanaenda wapi? Umejenga nyumba yako, wateja walikuwa wanalipa kodi, sasa hivi hawalipi kodi, ndipo walikuwa wanatoa pesa. Angalia sasa maisha yanavyokuwa. Umefanikiwa, umejenga nyumba, nyumba ni yako, unategemea ukupe pesa, lakini hiyo nyumba haikuingizii chochote. Sasa maswali yanakuwa mengi, na inakuwaje? Litawezekana tena wateja wangu wakarudi kama walivyokuwa zamani? Wakuangalia, haujawahi kufanya jambo lolote tofauti, hujawahi hata wengine hata na kwa mganga mjawahi kwenda. Mara wengine wanasema ni kwa sababu nimeenda kwa mganga. Hata kwa mganga hujafanyaje? Hujaenda. Lakini kila kitu kinazidi kuwa kigumu. Yesu akawakazia macho, akamwambia kwa wanadamu, kwa wanadamu, kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote inafanyaje? Inawezekana. Kwa maana wewe hapo ulivyo, kuna mambo ukitazama kihalisia unaona hayawezekani. Kutoka katika hali uliyo nayo, ujuone unajenga ghorofa wakati hata uko kwenye kibanda mvua inakupiga, ni kitu kwa mwanadamu hanakiwaza, anaona ni hili jambo haliwezekani. Nitatokaje kwenye nyumba ya milioni hata milioni ya 800,000 nikae kwenye ghorofa la milioni 180? Mtu anakaa anajiuliza maswali, akupiga picha, akiangalia kwao anaona hakuna aliyojitahidi, akajenga kajito naye akaendelea humo, akiangalia anaangalia maisha, kazi, angalau kipindi kile alikuwa na kazi, sasa kazi hana. Sasa anajiuliza maisha yataelekea wapi? Ni kitu gani kitachofanyika katika maisha yangu? Kumbe yale anayowaza anayawaza kibinadamu, anayatazama kibinadamu na anayaona kibinadamu. Kumbe kuna Mungu anayeona zaidi, kuna Mungu mwenye plani tofauti anayekuwazia usichojua, kwamba unapoendelea kumtegemea anakuja na kufanyia jambo la kushangaza. Ndio maana kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Hapo ulipo nataka nikwambie, kuna mambo unaweza ukafanya, wale waliokuwa na kucheka wakabaki wanashangaa kwamba imewezekanaje huyo mtu akafanya jambo la namna hii, imewezekanaje yeye kufika kiwango cha namna hii? Kwa sababu kuna namna maisha, inawezekana maisha yamekupiga. Maana kuna maisha wakati anaweza kukupiga, alafu maisha yakakupiga, yani kama ulikuwa juu alafu kashuka chini, mawazo yanakuwa mengi sana. Unaangalia ngazi za kupanda mpaka pale, unajiuliza. Sasa mwanadamu anasema haitawezekana kurudi kule, kumbe Mungu anaweza. Haleluya. So nimekuja kukwambia leo kwamba bado unawezekana. Unaweza ukafanya vitu vikubwa na ukawa mtu wa tofauti kabisa. Haijalishi wewe ni namna gani ulivyo sasa hivi, ni vitu gani vinavyopita. Una kazi, una kazi, inawezekana ukapata kazi nzuri na ukafanikiwa, hata kama uioni sasa hivi, lakini kuna mlango Mungu anaweza kufungua kwenye maisha yako akakupa kazi, kila mmoja akabaki na shangaa. Haleluya. Kwa sababu neno linatuambia anawatoa huko jahani waliotupwa huko jahani. Hivyo najua jahani, mnajua kule mnapotupa takataka za kila aina. Sasa kuna watu kwa nyakati tofauti tofauti wanaweza kwenda kuangalia kaugali kaliodondoka pale, maana vile vinavyotupa kule, tunavyotupa kule, wakati mwingine kuna mabakia ya wali, mabakia ya vitu mbalimbali yametupwa kule. Sasa baada ya kutupwa kule hayo mabakia, Inakuja sasa mtu ndiyo anaenda kutafuta tafutiza. Maana huyo hana pesa, hana mwelekeo, hana maisha, vitu vyote vinaonekana haviko sawa. Lakini neno la Mungu nasema anamtoa kule na kumketisha na wakuu kule kule kwenye njaa, kule anaokota uliobaki usioeleweka, huko amevaa nguo isiyoeleweka. Sasa utakaitije na wakuu? Maana yake utaenda na ile nguo uliyokuwa nayo na ukotea umebakia. Haleluya! Wakuu wana mahali wanapokaa, wakuu kuna mahali, kuna namna wanavyokaa na kuna utaratibu wa kuwafikia. Maana kama amekutoa kule, maana yake anakupandisha. Kile ulichokuwa haona unakipata, kila kilikuwa kipo maishani mwako kinaonekana. Maana yake mpaka wafikie wafalme lazima kuwepo na jambo. Wafalme hutaenda unatembea kwa mguu, lazima tembee na ngamia. Sasa sikiliza, tutembee na ngamia eh? Hivyo nafikiri ukienda wakakuita Ikulu ukaenda unatembea na mguu, hiyo itakuwaje? Sasa kwa sababu ulienda kwa msingi yako, ndio maana vitu vingine vimekuwa tofauti. Yaani kama nataka kushinda na nataka kupata upenyo wa ajabu katika maisha yako, jifunze kumwachia Mungu kila kitu. Kazi yako ni kufanyaje? Ni kuomba. Umeomba, mwachie yeye, atafanya vile anavyofanyaje, anavyotaka, na kufanya anavyotaka, utapata majibu yaliyokuwa sahihi.